Ni uchawi. Hata ikafikia mahala fulani kanisa kwa namna moja au nyingine likanisimamisha kutumika juu ya kipawa na kipaji nilicho nacho cha uimbaji. Lakini kwa hekima ya watumishi wa Mungu waliosoma na kubobea theolojia na mafundisho ya neno la Mungu, walisema kwamba huo ni utumishi, na nikaruhusiwa kumtumikia Mungu. Na kwa taarifa yenu mnavyoniona, hata katika nyanja ya uchifu nilio nayo na vyeo vikubwa kitaifa nilivyo navyo, pia hata katika mikutano ya machifu ambao wanatoka katika nchi nzima na imani tofauti, nimelibadilisha nikawa kama katibu mkuu wa machifu Tanzania kwa wadhifa niliopewa. Na hata tunapoanza vikao vyetu popote pale ilipo, tunaanza kwa maombi ya sala ya Kikristo na Kiislamu kwa imani zetu kuu, ambapo zamani haikuwa hivyo. Kwa hiyo mojawapo ni shukrani ya Mungu kwamba Mungu ameniweka mle makusudi ili kuyabadilisha yaliyo mabaya kuyaweka katika mema na yaliyo katika giza kuyaweka katika nuru. Na kwa taarifa yenu, sijawahi kubadilika imani na ndivyo nilivyo.
Kwa dakika moja tu.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kanisa langu kunilea na kuendelea kunitumia kwa karama na vipaji nilivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, namshukuru Mungu, tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka uliopita nikiwa safarini tulipata ajali mbaya sana. Nadhani kwa wengine niliposti ile picha, gari ilizunguka karibu mara tatu na ikawa miguu juu, lakini Mungu aliniruhusu nikatoka kama jinsi nilivyo, na gari ilikuwa ni mpya na ndio imetoka bandarini, ni gari ya serikali. Kwa hiyo Mungu alininusuru na akaniponya. Nilimshukuru Mungu na ninazidi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza, hajapungukiwa na hajalala na yuko hai. Bwana Yesu asifiwe.